Ajali za treni zimekuwa sehemu ya historia ya usafiri wa reli ambayo mara nyingi hutokea kutokana na makosa ya kibinadamu, matatizo ya kiufundi, hali mbaya ya hewa au mashambulizi ya kigaidi. Baadhi ya ajali zimekuwa na madhara makubwa sana, huku zikisababisha vifo vya mamia ya watu. Hivyo leo tutaizungumzia ajali ya treni ya Wellington ambayo ni moja ya ajali mbaya zaidi za reli katika historia ya Marekani. Tukio hili lilitokea mnamo Machi 1 ya mwaka 1910 karibu na kijiji cha Wellington mjini Washington ndani ya milima ya Cascade, ambapo treni mbili zilidondokewa na theluji, mawe na udongo unaoshuka kwa kasi kutoka juu ya milima au mteremko mkali na kusababisha vifo vya watu 96. Mwishoni mwa Februari 1910, jimbo la Washington lilishuhudia mojawapo ya majira mabaya zaidi ya baridi katika historia yake. Eneo la Wellington lililoko karibu na njia ya reli ya Great Northern Railway lilikuwa likipitia dhahma ya theluji kubwa sana. Na ukumbuke tu ya kwamba ninapozungumzia theluji, basi haya ni maji yaliyojaa barafu na ambayo hupatikana kwenye mazingira ya baridi kali sana. Mvua kubwa na theluji nzito zilinyesha kwa siku 9 mfululizo, zikisababisha urefu wa theluji kufikia zaidi ya mita 4 katika maeneo mengi sana. Miti mingi iliporomoka na njia za reli zikazibwa na maporomoko ya theluji hiyo, jambo lililosababisha ucheleweshaji mkubwa wa usafiri wa treni. Katika hali hii mbaya ya hewa, treni mbili zilikwama kwenye stendi ya Wellington zikiwa haziwezi kuendelea na safari kutokana na njia iliyofunikwa na theluji. Treni ya kwanza ilikuwa ni treni ya abiria namba 25 ambayo ilikuwa na abiria waliokuwa wakisafiri kutoka Spokane kwenda Seattle, lakini treni ya pili ilikuwa ni treni ya mizigo iliyokuwa imebeba bidhaa na mizigo kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa muda wa siku 9, treni hizi zililazimika kusubiri hali ya hewa ibadilike ndipo waangalie uwezekano wa kuendelea na safari yao. Sasa katika kipindi hiki, abiria na wafanyakazi wa reli walijaribu kujihifadhi huku wahudumu wa treni wakihakikisha wanapata chakula na huduma nyingine muhimu. Hata hivyo, hali ya hewa ilizidi kuwa mbaya sana. Mnamo usiku wa Februari 28 ya mwaka 1910, radi na umeme wa mshindo vilipiga eneo hilo na kuongeza hatari ya maporomoko ya theluji. Mnamo tarehe 1 Machi ya mwaka 1910, mwendo wa saa 8 usiku, radi kali na umeme wa mshindo vilisababisha maporomoko makubwa ya theluji kushuka kutoka kwenye mteremko wa milima karibu na Wellington. Theluji pamoja na mawe, miti na udongo iliteleza kwa kasi kutoka milimani na kuikumba treni zote mbili zilizokuwa kwenye njia ya reli hiyo. Treni zilitelekezwa chini ya bonde umbali wa karibu mita 45 kutoka kwenye njia ya awali. Mabehewa yalivunjika vipande vipande na abiria wengi walizikwa kwenye theluji hiyo au kufunikwa na vifusi vya miti na mawe. Kwa sababu ya usiku wa giza, hakuna mtu aliyekuwa na muda wa kujiokoa au hata kukimbia. Wahudumu wa treni na abiria walijikuta wamenasa katika mabehewa yaliyoharibiwa vibaya sana. Watu 99 walikufa siku hiyo, wakiwemo abiria 35 na wafanyakazi 61 wa reli. Ni watu wachache tu ndio walioweza kuokolewa, lakini wengi wao walikuwa na majeraha mabaya sana. Wale walioponea walikuwa aidha nje ya treni au walikuwa katika sehemu zisizoathiriwa vibaya na mafuriko hayo. Baadhi ya manusura walifanikiwa kutoka kwenye vifusi na kupanda juu ya theluji ili kusaidia juhudi za uokoaji, lakini hali mbaya ya hewa ilifanya iwe vigumu kwa vikosi vya uokoaji kufika eneo kwa wakati. Harakati za uokoaji zilitatizwa na hali mbaya sana ya hewa, kwani theluji iliendelea kunyesha na kuzuia njia zote za kufika eneo la tukio. Walinzi wa reli, wenyeji wa eneo hilo na wafanyakazi wa Great Northern Railway walifanya kazi kwa bidii kuokoa manusura au kutoa miili kutoka kwenye vifusi vya theluji. Miili mingine haikupatikana hadi majira ya mchipuko ilipofika, wakati theluji ilipoanza kuyeyuka. Uokoaji uliendelea kwa wiki kadhaa, lakini idadi kubwa ya watu waliokufa walibakia chini ya theluji kwa muda mrefu sana.
Kutokana na janga hili, mabadiliko muhimu yalifanywa ili kuzuia ajali kama hiyo kuweza kutokea tena, na moja ya mabadiliko hayo ni kubadilishwa kwa jina la Wellington. Kwa sababu ya sifa mbaya iliyoletwa na ajali hii, mji wa Wellington ulibadilishwa jina na kuitwa Tai mnamo mwaka wa 1913. Lakini mbili, walifanya uboreshaji wa usalama wa reli. Great Northern Railway ilijenga handaki refu zaidi la reli katika milima ya Cascade ili kuzuia treni kukwama kwenye maeneo yenye hatari ya maporomoko ya theluji. Mfumo wa ulinzi dhidi ya avalanche uliimarishwa ikiwa ni pamoja na matumizi ya barriers za theluji na njia mbadala za treni. Lakini pia teknolojia ya ufuatiliaji wa hali ya hewa katika maeneo ya milima iliboreshwa zaidi ili kutoa tahadhari za mapema kuhusu hatari ya maporomoko ya theluji. Ajali hii bado inasalia kuwa ni mojawapo ya majanga mabaya zaidi ya reli katika historia ya Marekani. Eneo la tukio limekuwa sehemu ya historia na kivutio kwa wapenda historia ya usafiri wa reli duniani. Mabaki ya njia ya reli na vichuguu vya zamani vipo ndani ya Iron Gate Trail, mahali ambapo watalii wanaweza kutembea na kujifunza kuhusu tukio hili la kihistoria. Na kumbukumbu ya tukio hili hutumika kama funzo la umuhimu wa usalama wa reli katika maeneo yenye hali mbaya sana ya hewa. Na kwa kuhitimisha tu, ajali ya treni ya Wellington iliyotokea mwaka 1910 ni mfano wa jinsi nguvu za asili zinavyoweza kuathiri miundombinu ya binadamu hasa katika maeneo ya milima. Ni moja ya ajali zinazokumbukwa sana katika historia ya reli na ilileta mabadiliko makubwa katika usalama wa safari za reli katika maeneo yenye hatari ya maporomoko ya theluji. Na tukio hili linabaki kuwa mojawapo ya majanga mabaya zaidi ya treni katika historia ya Marekani, likiwa na athari za kudumu katika usafiri wa reli na maendeleo ya teknolojia ya usalama wa treni katika milima. Na mpaka hapo ndio mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Instagram napatikana kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Lakini pia usiache kusubscribe, kushare na kulike na kucomment katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata makala zetu kila zinapotoka. Asante kwa kunisikiliza.